Mfumo wa tarehe tunaotumia leo duniani unaitwa kalenda ya Gregory, Gregorian calendar. Mfumo huu haukuletwa na serikali au taifa, bali ulianzishwa na mtu mmoja mahsusi, Papa Gregory wa 13, Papa Gregory wa 13. Huyu ndiye aliyebadili na kusahihisha kalenda ya zamani ya Kirumi, Julian calendar, mwaka 1582. Kwa nini alianzisha kalenda mpya? Kalenda ya zamani, Julian, ilikuwa inachelewesha msimu kwa takriban dakika 11 kila mwaka. Baada ya mamia ya miaka, makosa yalikuwa yamefika siku 10. Msimu wa masika na Pasaka vilianza kwenda nje ya tarehe halisi za jua. Papa Gregory 13 akafanya nini? Aliondoa siku 10 Oktoba 1582 ili kurudisha tarehe kwa usahihi. Akaweka mfumo wa lipia, mwaka wa nyongeza, ambao tunatumia hadi leo. Ndio ukawa mfumo rasmi duniani, kalenda ya Gregory. Leo karibia dunia nzima inatumia mfumo wake. Hii ndiyo kalenda ya biashara, serikali, shule, sayansi na siku tulizozizoea: Januari mpaka Disemba, wiki 7, siku 365 au 366.
Powered by Airtel. Pata lipa namba bure na urahisishe malipo ya biashara yako. WhatsApp 0685087886. Usisahau kufollow, kusubscribe, kushare na kuacha maoni yako hapo chini.